Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Hapa tunaenda kuelekeza dawa ambayo itatibu fangasi sugu. Fangasi za sehemu za siri, hizo PID, UTI sugu. Unakuta mtu anatoka na uchafu kabisa sehemu za siri yani, kama maziwa mgando inatoa harufu muda mwingine tunaita discharge ambayo pengine imesababishwa na Chlamydia trachomatis. Basi hapa ni funga kazi. Yaani hivi vitu ambavyo unaviona hapa unaenda kujitibu vizuri. Kama una fangasi sugu, unapata muwasho, kiuno kinauma, sijui harufu sehemu za siri, sijui unatoa uchafu, basi fata maelekezo haya, utapata matokeo mazuri. Na naomba ufanye kwa uaminifu, natumia dozi hii kwa uaminifu. Lakini sharti, kabla ya kuanza dozi hii, hakikisha kama uko kwenye mahusiano au kwenye ndoa, mwenzi wako au mwenzio naye ajaribu kutumia dawa ili muweze kupona wote. Akitumia mmoja, basi tatizo hili litajirudia na litajirudia na litajirudia. Hapa kuna unga wa karafuu kama unavyoona hapa, tumechukua kidogo, lakini naomba wewe utafute unga mwingi kidogo ya kama tatizo limekomaa na unahangaika haswa, hapa una haja ya kuchoma hata sindano. Lakini pia hapa tuna zabibu, unaweza ukatumia blackberry au blueberry. Tunaenda kutumia blueberry kwa siku ya leo, au unaweza ukatumia cranberry, I say iko bomba. Lakini pia kama kawaida tuna vinegar apple cider tunaenda kutumia, ni nzuri sana kwa infection. Na pia tuna maji hapa, lakini pia tuna vitunguu swaumu, vitunguu swaumu kama inavyoonekana hapa. Kuna vipunje vichache tumevikata hapa kama unavyoona, ya tunaenda kutumia. Sasa unatakiwa ufanye kitu gani? Cha kufanya hapa, inatakiwa uandae blender nzuri, alafu uweke maji glass moja ya ijae kabisa, weka kwenye blender, lakini maji hayo yawe maji safi na salama, lakini yakapoa. Kwa hiyo ukishaweka kwenye blender, chukua maji ya apple vinegar, kifuniko kimoja tu aka ni kama mils 10 hivi, ya ongezea kwenye yale maji mle mle kwenye blender, alafu uje uchukue zabibu uweke pale. Tumia punje 21 unaweka mle ndani ukishaosha vizuri, alafu utachukua unga wa karafuu. Chukua karafuu ambao ni kali, yani nunua unga ambao ni kali sana ya karafuu, usinunue ambao imekaa muda mrefu. Kwa hivyo hapo utaweka vijiko vikubwa vitatu, unaona, kwenye huo mchanganyiko. Ukishamaliza una blend, saga vizuri kabisa ilainike. Rudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, usichuje. Baadaye weka kwenye glasi yako, upate glasi moja. Ukishapata glasi moja, unachotakiwa kufanya asubuhi kabla ya kula chochote, kunywa hiyo juice. Unaweza kunywa saa 3 au saa 4, lakini itaambatana na nini? Na kitunguu swaumu. Vipunje vingapi? Utachukua punje moja na nusu. Kwa mfano hii unakata hapa, unaona tunagawa, alafu na hii pia tunagawa katikati ya kama inavyoonekana. Baada ya kugawa vizuri, kwa hiyo utachukua haka kakubwa pamoja na kadogo. Kwa hiyo utu tuwili tutabaki kwa ajili ya jioni. Kwa hivyo utatumia utu punje tuwili. Sasa hivi ndio vidonge vyako ambavyo utameza pamoja na kinywaji ambacho umekitengeneza au juisi yako. Hivyo basi inatakiwa utumie glass moja kutwa mara mbili. Tumia ndani ya siku 21. Wakati huo huo unachukua karafuu ya kutosha unaweka kwenye maji ya uvuguvugu au maji ya moto, alafu unasubiria yanapoa. Unaweza ukaweka maji ya moto glass moja, ukachukua karafuu kijiko kikubwa kimoja, alafu ukakoroga vizuri, ukafunika ndani ya masaa 3, alafu huo unanawia sehemu za siri. Nawia tu, nawia, au wengine unaweza ukakalia kwenye beseni, huo unanawia. Aisee, hebu fanya, utanipa majibu. Na leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.